Usikii saa mazee, nimecheki Lydia Wanjiru alikuwa pale hivyo kwa Just Vibe Podcast, big up Maureen actress mazee. Na mi kama kuna kitu imenishtua kwa hiyo interview ya Lydia ni ati alikuwa anasema ati yeye na Frank wakati waliachana, alitext Frank akamwambia "I want this relationship to die quietly." Sasa quietly ni gani hii enye yeye mwenyewe ndiye anaenda kupatia na hii story kwa podcast? Na Frank mwenyewe after vile aliambiwa relationship iishe quietly, yeye mwenyewe time alikuwa ameendanga kwa podcast ingine, yeye aliulizwa maswali za Lydia akachorea, hakujibu kitu yoyote. Hata in fact ungedhani hiyo relationship yao ilikuwanga ni Frank. Okay, achana kwa kapart. We Lydia, kwani nikuulize, kwani we una catch feelings? We una jam kwa nini mazee? Yaani mimi nadhani Lydia hananga TikTok account. Guy, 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 guy. Kumbe mi Lydia na msearch na account ingine, kumbe Lydia bana alini block. Sasa Lydia, kukwambia tu uambie wasichana wafanye vile we unafanya. Lydia aliambia wasichana that mkicheatiwa inafaa mcheat back, ati because kuna mpaka video nimeona alifanyanga akisema ati men lead alafu women wana follow. Na yeye wakati yenye amerealize ati Doso, okay, story yake na Doso ni ati huyu Frank sasa ni ati Frank kumbe alimcheat. Vile Frank alimcheat, hata story haiko hapo. Kumbe saa Frank alikuwa na dem mwingine of course mwenye alicheat na yeye, lakini sasa huyu dem ikafika mahali akatext Lydia akamwambia that your man alinitumianga nudes zake. Sasa hizi ni nudes za Frank tunaongelelea sasa. Sasa ule dem mwenye anachitiwa na yeye akatumia Lydia. Lydia akaambia huyu dem, "Eh, we hebu acha kunitumia hizo manini ma nudes tena." Sasa Lydia ndio akachukua hizo nudes akatumianga screenshot ule Frank wake akamwambia ni aje that nataka sisi tuachane quietly. Na bado si ati ni nudes peke yake, bado saa ati wakati yenye Frank alipatana na huyu dem sasa ndio wa cheat. Huyu dem alilosingi 8K, then sasa Frank ilikuwa inafaa amlipe, then sasa akagrow impatient ndio akachukuanga namba ya Lydia kwa mneti akamtextingi akamwambia hizo mavitu zote mazee hivyo vile kuko saa hizi, na Sunday anamwambia let our relationship mazee idie quietly. Yo, hebu nikuulize ama mimi ndio na overthink. Nyinyi mkiachana na watu mnaendanga kukuwa mnaongelelea tena na huko mbele, ama ukiulizwa story yake unafaa kukua zile za unachorea kabisa kuzijibu? Juu kama mimi ukiniuliza Lydia akona intentions zingine zenye bado kidogo mazee hajamalizana bado na huyu Frank wake, na Frank wake yeye mwenyewe ashamalizana nayo. Aidhuru.